Alikuwa anasafiri na basi hilo, halikuwa la safari ndefu. Baada ya mwendo kiasi, wakafika pahala ambapo kulikuwa na mkahawa. Abiria kushuka kuchimba dawa na wengine kula chakula. Kwa hakika abiria wengi walishuka na kuchimba dawa na wachache mno waliingia katika mkahawa humo na kula chakula. Siku hiyo Mwanakwetu alikuwa Lord Makwega, maana mpangaji wake mmoja alimlipa kodi ya mwaka. Mwanakwetu aliingia kifua mbele katika mkahawa huo na alibaini bei ya vyakula na vinywaji ilikuwa ghali mno. Huu ulikuwa mkahawa wa malodi, naye Mwanakwetu alikuwa lodi wa msimu. Bei ya soda ilikuwa kati ya shilingi 1000 na 1500, na kuagiza wali na nyama na kulipa shilingi 7,000 na kuanza kula chakula hicho. Ndani ya mkahawa huu kulikuwa na watu wachache, na kama abiria wote 70 wa basi hilo wangeingia ndani, basi viti na meza vya mkahawa huo vyote visingetosha. Mkono wa kulia kwa Mwanakwetu walikuwa hapo vijana wawili ambao walikuwa wakiongea huku mikono yao imeshika vitu kama vifunguo hivi. Unajua hizi safari za dharura sio nzuri. Mimi nimetoka nyumbani kwangu, najua naenda kazini. Kufika hapo nimejulishwa kuwa kuna safari ya kwenda Dodoma. Mfukoni kwangu sina pesa na sina chochote. Mwanamume na kengele tu. Jamaa pembeni yake akawa anacheka, alafu akasema, chukua hizo kengele zifanye pesa sasa. Sasa huko Dodoma utakwenda kuishije? Na usawa wenyewe ndio huo. Kijana huyo akasema, bosi kaniwezesha, na akasema kuwa tukifika Dodoma salama, jamaa wa uhasibu atayaweka mambo sawa. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili za mwanzo bosi wangu atanilinda. Jamaa kando akasema, hongera kwa kupata kiongozi muungwana, ole wako upate kiongozi binafsi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance.
Yaani mimi katika kazi yangu hii ya udereva serikalini, mara zote naomba Mungu aniepushe kufanya kazi na viongozi wa binafsi. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa halmashauri, alipata kiongozi wake binafsi sana. Maisha yake yalikuwa magumu mno, yaani safari za kushtukiza tele. Mnafika mkawani, bosi anaingia kula chakula yeye mwenyewe, na huku wewe kakuacha katika usikani. Anakula vizuri, akirudi anasema nimemaliza kula, sasa tuondoke. Afikiri kabisa kuwa na wewe una njaa na pesa hauna. Vipi kuhusu familia yako kule nyumbani? Je, utaweza kufanya kazi na njaa na matatizo kadhaa nyumbani kwako, wakati yeye amekaa pembeni yako ametoka kula? Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu anakula mkahawani na jamaa kando wanaongea. Ghafla basi hilo alilopanda Mwanakwetu likapiga honi pipi, kuwajulisha abiria wote waingie ndani waendelee na safari. Mwanakwetu alibeba chakula chake na kutoka mkahawani. Wakati anatoka tu alikutana na magari madogo madogo mawili aina ya Land Cruiser yamepaki pembeni yakiwa na namba za serikali. Mwanakwetu akasema pengine haya ni magari ya hawa vijana. Aliingia ndani ya basi hilo na kukaa katika kiti chake kuendelea na safari, huku akilini mwake akiwakumbuka wale vijana madereva mkahawani. Hasa neno lao hili, mara zote namuomba Mungu nisipate bosi binafsi. Wakati safari hiyo inaendelea, mwana akafungua simu yake na kukutana na habari katika mtandao wa kijamii kuwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewasimamisha kazi wakurugenzi watendaji wawili, Butamu Nuru wa halmashauri ya Kibaha mkoani Pwani na Lena Nkia wa halmashauri ya Ifakara. Mwanakwetu akasoma habari hiyo ikawa inasema kuwa Waziri Mchengerwa amefanya uamuzi huo baada ya kupokea taarifa za awali kutoka kamati iliyoundwa na katibu mkuu wa wizara hiyo, wakurugenzi hao wakidaiwa kushindwa kusimamia miradi ya maendeleo katika halmashauri hizo hizo kwa nyakati tofauti.
Mwanakwetu anaendelea na safari yake, na hapo hapo akapitiwa na usingizi na kulala kwa muda kidogo, lakini kutokana na ubovu wa barabara hiyo hakuweza kulala sana. Alishtuka na alipoamka alichukua simu yake, na hapo hapo alikutana na taarifa aliyoisoma ya wakurugenzi hao wawili ipo katika ukuta wa simu yake. Mwanakwetu akasema moyoni, sisi tunataka miradi ikamilike. Hiyo kamati iliyoundwa na huyu katibu mkuu TAMISEMI wangeenda kusimamia miradi hiyo ikamilike na sio kwenda kukusanya maneno. Maneno hayakamilishi miradi. Hapo yakamjia maswali mengi Mwanakwetu. Kweli jamani, watu wazima lukuki wanaungana kuwapotezea maisha wakurugenzi hao wawili? Mwanakwetu akaibuka na tafakari kubwa siku hiyo akisema, waziri wa TAMISEMI unapomsimamisha mkurugenzi mtendaji kwa madai ya kushindwa kusimamia miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo, ni hoja dhaifu. Hapo inaibua hoja ya uonevu wa watoto wa watu.
Lazima nikiri, Mheshimiwa Spika, wabunge wamefanya kazi kubwa katika misingi ya katiba ibara ya 61, 62 kuisimamia serikali. Kwa kila kiongozi wa kuchaguliwa na kwa viongozi sisi wa kuteuliwa, wabunge wanatutaka tufanye kazi zaidi kumsaidia Mheshimiwa Rais na Waheshimiwa mawaziri. Kila mmoja wetu katika eneo lake ameweza kutoa majibu ya hatua ambazo tumechukua. Mheshimiwa Spika, naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, kama waziri ninayehusika na masuala ya utawala, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan iko imara sana leo kuliko jana. Mheshimiwa Spika, hata leo tukisema tunakwenda kwenye chaguzi zetu hizo za kesho, tutashinda kwa kishindo kweli kweli.
Katika eneo alipo mkurugenzi mtendaji yupo mkuu wa wilaya, yeye mbona hajachukuliwa hatua yoyote? Katika eneo hilo wapo madiwani, katika baraza la karibu madiwani zaidi ya 50, mbona hawajachukuliwa hatua yoyote? Yupo mwenyekiti wa halmashauri, mbona hajachukuliwa hatua yoyote? Yupo mbunge wa jimbo husika, mbona hajachukuliwa hatua yoyote? Yupo mbunge wa viti maalum, mbona hajachukuliwa hatua yoyote? Ipo kamati ya siasa ya wilaya CCM ambayo huwa inakagua miradi hiyo, mbona haijachukuliwa hatua yoyote? Wapo wajumbe wa kamati za ulinzi za wilaya yenye katibu tawala wa wilaya na wajumbe wengine wa kamati hiyo, mbona hawajachukuliwa hatua yoyote? Katika eneo hilo yupo katibu tawala wa mkoa wa Pwani na mkuu wa mkoa, mbona hawajachukuliwa hatua yoyote? Na hata katika mkoa wa Morogoro yupo katibu tawala wa mkoa na yupo mkuu wa mkoa, mbona hawajachukuliwa hatua yoyote na wanaendelea kupuyanga tu? Waziri wa TAMISEMI utoke Dodoma na kuwaadhibu watoto wa watu, huo kama sio uonevu ni nini?
Pengine umesahau kwamba nimechukua hatua juzi tu katika maeneo yao. Mheshimiwa Kuchauka alizungumza, Mheshimiwa mbunge wa Kigoma kule ndugu yangu amezungumza, lakini kwa Kuchauka anafahamu hatua nilizochukua juzi tu, takriban kama mwezi mmoja uliopita. Tumewasimamisha kazi watumishi ambao walishiriki kwenye ubadhirifu wa fedha, lakini sio kuwasimamisha tu, si kuwasimamisha tu Mheshimiwa Spika.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mchengerwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kuchauka.
Nilichozungumza hapa nataka nimpe taarifa ya mzungumzaji, anazungumza vizuri sana. Na mimi kwenye mchango wangu nilisema tatizo liko TAMISEMI. Katika hao wa saba aliowapunguza yeye juzi alipokuja, mimi nilishapeleka taarifa zao miaka 2 iliyopita TAMISEMI wanalindana.
Kundi kubwa la wanasiasa ambalo ndio lina wajibu mkubwa wa kuhamasisha jamii katika miradi ya maendeleo linabaki na kuwabebesha mizigo watumishi wa umma. Hilo halikubaliki. Mwanakwetu anaendelea na safari yake, na hapo hapo akakumbuka maneno ya wale vijana pale mkahawani kuwa unapopata kiongozi wa binafsi ni hatari sana. Unapopata viongozi wa binafsi hilo ni hatari kubwa. Mwanakwetu alishuka na kuendelea na safari yake hadi kwake.
Mali ya mwenzio ndiyo mali yako, si ya kuringia. Mali ya mwenzio ndiyo mali yako, si ya kuringia. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza. Bibi kanikabidhi, peleka kodi ya mwenye nyumba, vibaya atakufukuza.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Mheshimiwa Waziri Mchengerwa anatakiwa kutambua kuwa yeye kama waziri ana wajibu wa kulinda maslahi ya wanasiasa na maslahi ya watumishi wa umma. Yeye kama waziri wa TAMISEMI atambue kuwa TAMISEMI ina watumishi wengi wanahudumia Watanzania wengi.
Yeye kama waziri asipoonyesha upendo kwa watumishi wa TAMISEMI, hakuna wa kufanya hivyo. Kuendelea kufukuza hakuna tija kwake wala kwa serikali wala kwa chama chake tawala na wala kwa Watanzania. Kuwafukuza kazi ni kuwachukia watumishi na jamii ya Watanzania, na hilo linawakera sana. Mwanakwetu anatambua kuwa waziri wa TAMISEMI ni rais mwenyewe. Rais mwenyewe atoe mwelekeo wa TAMISEMI, na hizi tabia za kufukuzana na kuwasimamisha kazi watoto wa watu katika uchunguzi wa awali hazifai. Waiache mahakama ifanye kazi, hapo ndipo maamuzi mengine yafanyike. Kuma wale wanaofanya maamuzi hayo watambue kuwa na wao sio safi, na hata kama wao wanajinasi ni safi. Waziri Mchengerwa atambue kuwa jamii inafahamu namna anavyoshinda kura za maoni CCM na kupata tiketi ya kuwa mbunge wa jimbo kwake. Zipo simulizi nyingi katika hilo. Kila mmoja anayo madhaifu yake mengi. Kikubwa tuheshimiane, turekebishane kwa staa, na kama kuwajibishana tusibaguane.
Ushe. Peleka kodi ya nyumba vibaya, mwenyewe akijua atakufukuza, na mengi ya hatari atakukuta.
Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adelardus Makwega na kutakia siku njema.
Mwenyewe akijua.